Vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli hapa kwa Mange Kimambi, baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amekuja na kufunguka kuhusiana na issue nzima ya Harmonize pamoja na Diamond Platnumz kupatana, ambako Mange Kimambi amesema yeye kiukweli amechukizwa na kitendo cha hawa watu kupatana kwa sababu bifu lao, chuki zao ndo zilikuwa zinamuingizia pesa manake kule kugombana ye Mange Kimambi ndo anapata pesa, lakini sasa hivi kupatana kwao manake kutafanya Mange Kimambi kipato chake kishuke, na anasema inaweza ikapelekea hata ofisi yake kufungwa. Unaona bwana, inaweza ikapelekea hata ofisi yake kufungwa kwa sababu ya hawa watu kupatana. Sasa hapa ameweza kuandika kwamba kabla ya kupatana jamani, muwe mnawaza na sisi wengine na sisi wengine. Anasema kwamba kabla ya kupatana muwe mnatuwaza na sisi wengine, mnapatana alafu sisi tukale wapi jamani? Phew, sijapenda. Huo ni uselfish tu. Nani ana muda wa kuposti hivi vitu ambavyo ni positive happy news? Hasa kwamba hii haiwezi kulipa at all. We need toxic content. Hizo ndo zinalipa. Negativity, drama, bifu is equal to money. PC positivity is equal to poverty. Sasa kwamba sasa ngoja uanze kwenye Harmonize, sasa ngoja uanze kwenda Wasafi alafu uache kwenda Crown FM. Anasema kwamba sitakupenda kabisa. Narudia kwamba narudi kulala maana niliamka kukojoa. So baada ya kuwa amesema hivyo, anasemaje huyo? Anasema kwamba anasemaje? Do, ameandika kidogo lugha ngumu. Sijui kikabila hiki. Kwa sababu kwamba mbona wamefanana ghafla, wamekuwa kama mapacha wote, wana vipini puani. Yakaja akasema pia kwamba we choose violence always. Yakaja akasema pia kwamba hivi hawa nao kwamba hivi hawa wanaokujaga kukomenti nimecheka hadi nimejamba. Wanawazaga kwamba wanawezaje kujama, najiuliza ana maana gani huyu jamani? Yakaja akasema pia kwamba hamna, huu ni unafiki tu, hamna upatanisho hapo. Yakaja akasema pia kwamba uchawi upo aisee, kwa sababu kwamba wapambe ndio wameumbuka. Anasema kwamba bila kusahau Juma Lokole, kwa sababu kwamba usijali, waliniambia hiyo ni Ramadhani tu. Anasema kwamba ikimalizika kivumbi kinaanza, kiko pale pale. Yakaja akasema nimecheka hadi nimejamba. Du. Yakaja akasema pia kwamba tulitegemea amani lakini hakuna jema lililokuja. Tulitegemea wakati wa kupona lakini kulikuwa na hofu tu. Yakaja akasema pia kwamba Juma Lokole analia kabisa, haamini anachokiona. Kwa sababu kwamba yani mpaka nimemuonea huruma, kumbe Makonda alikuwaga big content. Kwa sababu kwamba usijali bado wewe na Faiza. Anasema kwamba usijali bado wewe na Faiza, hapo italipa tu na msipatane kamwe. Yakaja akasema pia kwamba anasema ndo maana hunenepi Mange Kimambi. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba dada Juma kanuniwa na bosi wake, kamnunia mpaka bosi wake. Huyu hapa anasema kwamba eti Juma amemnunia mpaka bosi wake ambaye ni Diamond Platnumz. Huyu akaja akasema pia kwamba wewe unajua kama kwamba wewe unajua kama mchawi wewe. Sasa kwa nini kwamba kwa nini ununie amani jamani? Yakaja akasema pia kwamba aisee, Juma Lokole hayuko happy kabisa, koze chakula cha udaku kimeisha. We are happy when people are together. Yakaja akasema haya jamani, sijapenda ila hakuna namna, njooni mpate tiba ya uhakika. Yakaja akasema pia kwamba hao ni watoto wa Kiislamu na huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni vyema kuweka tofauti zao pembeni na kutubu. Naona bwana. Yakaja akasema pia kwamba humu anasemaje? Anasema nimengoja sana uamke dada wa taifa, ila I'm happy for them. Yakaja akasema kila mtu kina kwamba kila kitu waga kina mwisho. Anasema kwamba kila kitu waga kina mwisho na mwanzo, Mange Kimambi. Yakaja akasema pia kwamba huo mpatano ni wa kumpoteza kwamba huo mpatano ni kumpoteza wajuzi kati.
na redio yake. Uliwahi kututabiria haya. Anasema kwamba itakuwa umesahau, kumbuka bifu lao la mchongo. Yakaja pia kwamba anasema kwamba ila waache bwana. Anasema kwamba ikiisha tu Ramadhani basi tutawagombanisha. Yakaja akasema kwamba umeona peji za udaku Instagram zote zinaongea kuhusu hii taarifa. Kwa sababu kwamba punguza pressure dada. Anasema kwamba hawa wamepatana kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani. Ukiisha mabifu yanarudi pale pale. Wao wenyewe wanapata michongo kwa ajili ya mabifu. Anasema kwamba wewe sasa hivi umeamua kupumzika, pumzisha. Anasema kwamba kupisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, na wao pia wameheshimu pia. Anasema so usiwaze. Anasema pia kwamba hiyo anasema kwamba usiwaze tena ndio utapiga. Anasema kwamba usiwaze tena ndio utapiga pesa balaa. Wakirudi wanarudi na mabifu ya kuuana. Unaona bwana. So huyu hapa anasema kama ambavyo ilivyo kwa Mange Kimambi, yeye amepisha, ameheshimu mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ndivyo hivyo hivyo pia hata kina Harmonize pamoja na Diamond Platnumz pia wameheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Unaona bwana. Au mwingine pia akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba you love when people hate each other but why Mange Kimambi? Yakaja akasema we lazima ulikuwaga last in class. Kwamba we lazima ulikuwaga last in class. Nisha explain hapo lakini bado naniuliza why. Yakaja akasema pia kwamba eti last. Yakaja akasema pia kwamba mshikamkia, si ndivyo? Yakaja akasema pia kwamba umeandika Kinglish. Anasema kwamba ili ajulikane anazo, kumbe hana kabisa. Yakaja akasema pia kwamba ukisikia zero brain ndo hizi sasa. Yakaja akasema pia kwamba hata usingemjibu mchuchu wangu. Yakaja akasema pia kwamba jamani Kiswahili ni chako, why the rushi. Anasema pia kwamba usingejibu sio maana gani? Kwa sababu kwamba we mpumbavu nini? Maisha baada ya mabifu, kuna maisha baada ya mabifu.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.